Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah, tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema hii ya kutukutanisha tena mahali kama hapa, na neema kubwa ya vijana ambayo nyinyi ndio munawa attract hawa maskola kuja kutupa mawaidha sisi. Hima yao yote inatokana na nyinyi, wakiwaona ndio wao wasema give us a chance tuzungumze na hawa vijana. Takbir! Kwa hivyo kila tukiwa sisi hapa awareness yetu iko kubwa, twaja tukiitafuta mahali kama humu, basi sisi twawa attract hawa, kila walichonacho watakatumwagia sisi ili kuokoa katika hali ambayo na majanga ambayo tuko nayo yote, Mwenyezi Mungu atuondoshee. Kwa hivyo hakuna nafasi mimi kuzungumza isipokuwa tuna mgeni wetu leo kutoka Mewa Medical Treating Center, ambaye wiki jana tuliokuwa naye na tukamwomba tuwe naye katika wiki hii, akakubali invitation yetu. Hino ni heshima kubwa kwetu sisi, kwa mtaa wetu, kwa msikiti wetu, kwa jamii yote kwa jumla. Kwa hivyo nafasi hakuna, tumkaribishe mgeni wetu kama kawaida yetu, aone wiki ile mpaka leo motisha ni ule ule, hatujazima kitu kabisa. Kwa hivyo sipotezi wakati, na anza na slogan yetu, tumkaribishe mgeni wetu. Mikono juu sote, tuoneshe kama sisi mwamko wetu na msimamo wetu uko wapi. Kila ajaye hapa aone kama Old Town watoto ambao wameamua kugeuka, wameamua tayari kugeuka. Here we are, ready to serve Allah. Here we are, ready to serve our beloved prophet. Here we are, ready to serve our parents. Here we are, ready to make a difference. Here we are, saying no to drugs. Let come what may. It's a do or die. It's not over until we win. Ya Allah, please help us and guide us. Takbir! Takbir! Tushaamsha hisia zote ziko tayari. Sheikh Saidi, uwandani wako wewe. Insha Allah, insha Allah.
Mashallah, mashallah. Thank you so much.
Tabarakallah, asante bwana.
It's very motivational.
Jazaka.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ashrafil mursalin amma ba'd. Rabbi zidni ilman warzuqni fahman. Kabla sijaanza, kwanza napenda sana kuregesha shukrani kwa Babu Ali na timu yake, mashallah, for the amazing work that you people are doing. And inshallah Mwenyezi Mungu awapatie ujira katika hii khairat ambayo mwaifanya. Si kazi rahisi. It shows a lot and once you are, pale ulikuwa mnapofanya ile slogan yenu, there's a lot of message that I've just picked which gives me a lot of hope that yes, we can, as long as that we are united. Alhamdulillah. Leo vile kwa mwaliko wa mzee na timu yake, programu yetu tutadiscuss, nafikiri tuliona kwa theme, the disease of addiction. Agenda ni vitu vitatu na sitaki kuwapeleka in depth ama niwazunguzishe sana. Nataka agenda ni vitu vitatu tuvielewe. Cha kwanza ni tutazungumzia kuhusu the disease of addiction. What is addiction? Alafu how is addiction related with child trauma? Je, uraibu inahusiana vipi na kukua ama katika zile hali ya kukua kwa utoto ama mtoto?
Alafu ya mwisho kumalizia tutaangalia na prevention. How can we prevent the addiction katika umri wetu huu wa child trauma? Target yangu sana ni sisi. Meangalia sote umri ambao uko ni the right age bracket ambayo tutaidiscuss zaidi. Na sipendi kufanya session sana vile nilikuwa nimezungumza na Omari. Nataka tuifanye kwa kipindi kifupi so that tupate ile information to grasp, so that we go with it home to implement, tuifanyie kazi, si ndio? Na session yangu ni ya engagement. Maana yake ni kwamba nitauliza maswali, mniuliza maswali tukiendelea. Sawa sawa? Tuko pamoja, si ndio? Kabla hatujaanza nataka understanding yetu ya addiction ni nini? What is addiction? Nafikiri ni neno tumelisikia kwa muda mrefu na nataka randomly 4 3 people watupatie definition yako. You don't have to quote it from anywhere. Your own understanding. Kwa ufahamu wako mwenyewe, uraibu ni nini?
Uraibu ni yani ukishafanya kitu wataka kufanya kila masaa, yani hautaki ile kuiwacha, yani hiyo ndio addiction.
Mashallah. Mashallah. Thank you very much. Let's appreciate him. Allahu Akbar. Mwingine.
Uraibu ni pale ukishazoea kuchukua kitu na huwezi ishi bila kuichukua tena. Uraibu ni kuzoea kufanya au kutumia kitu na huwezi kuishi bila kuifanya wakati wote.
Mashallah. Takbir. Hapa kuna mascholars wakubwa. Mashallah. Nataka mwingine kule nyuma, wale wakubwa. Our own understanding, ah? Kwa ufahamu alafu utaenda huko alafu na kule mwisho.
Sawa kabisa.
Thank you very much. Allahu Akbar. You're on the right path sote. Thank you very much. Takbir. Nimefurahi sana kwa sababu gani? Sikusikia mtu ananiambia addiction ni kutumia uraibu wa kuvuta ama nini. Sote tumegusa addiction is behavioral. Tabia ambayo nikifanya siwezi kuacha. Sote tumesema hivyo, ambayo that's the right definition. There's a lot of definitions ambao ma psychologists, ma scientists wamedefine addiction in a very different complex context, na sitaki tuiangalie kwa ukubwa. Sisi tuiangalia kwa ufahamu mbili. Moja nitai quote from the American Psychiatric, ametuambia addiction ni nini. Addiction ni vile kijana wangu ameniambia vizuri hapa. Ameniambia addiction according to American Society of Addiction Medicine is a primary chronic disease of brain reward, motivation, memory and related circuit. Hii ni ugonjwa wa tabia ambayo inatokana na ubongo wangu. Katika brain yangu kuna kitu inaitwa reward pathway ambapo napoifanya napata raha. So kesho nataka kufanya nini? Nataka tena, si ndio? So Mwenyezi Mungu ameniumba mimi ubongo wangu na chemical aina nyingi sana. Katika ubongo wangu kuna chemical inaitwa dopamine ambayo purpose yake ni euphoria. Imetengenezwa vitu vitatu sisi kwa binadamu: kula, maji na nini? Naam, maji tena ni tunaita sex. Let me be open so that we understand. Those are the three purposes for the dopamine in our brain. So hiyo ndio vitu ambazo tumeumbiwa nazo katika ubongo wetu tupatie ile euphoria. So once ile chemical inapokuwa induced by a certain behavior inakuwa corrupted. Vile vile anavyosema nataka tena. So once na most of time wakati kuna imbalances za hizo chemical ndio ile behavior inatokezea. So wananiambia addiction is a primary, ni ugonjwa msingi, hauna sababu yote, unaweza tokezea. Chronic ni ugonjwa sugu. Taka tuangalie kwa nini wanasema ugonjwa sugu. Why is it chronic? Haina tiba lakini iko na treatment. It's a progressive disease, ni ugonjwa ambao unaanza ukifanya nini? Ukikua. Sawa sawa. Alafu it has a shock, circuit of my brain, huwa ina interfere na brain yangu. Nimefurahi vile nyote mmetaja behavior na tutaiangalia. Sitaki kwenda in depth, sitaki, I don't want to confuse you. I want to use your terminology so that we understand it much better. Sawa. Kuna vitu vingi sana tunafanya katika ages zetu. Vitu gani sisi tunapenda kufanya ambavyo tukivikosa watu wakasirika? Tabia fulani. Wewe ulinyosha mkono eh?
Kucheza boli,
Cheza boli, thank you.
kukunywa chai,
Kukunywa chai, that's amazing, thank you.
Ako sawa kijana, thank you. Mashallah. Mwingine, sisi vijana wadogo dogo, habit, tabia ambayo tunapenda sana kuifanya tukikosa.
Kuchezea simu.
Mashallah, sitaki kupiga makofi. Takbir. I wanted to hear that. Gaming. So there are so many types of behavioral addiction. Katika stage yetu sana, alhamdulillah, Mwenyezi Mungu atukinge, hatuingilia substance. Substance taigusia mwisho. Nataka tuanze progression. Where does this thing starts? Ameitaja. What is it? Sema tena.
Gaming.
Gaming. Gaming is an addiction because once I've gone into that, I get a euphoria. Huwa napata the neurotransmitters za dopamine zinapata raha naposhinda ile game. Without me knowing, my chemical imbalances zina appreciate ile game. I develop a habit. Napoikosa nataka tena, si ndio?
Wakasirika.
Nakuwa na ulazimu. Game ikichukuliwa nafanya nini? Ha? Nateta mpaka nipoe gaming yangu, si ndio? Another behavior ambayo tuko nayo,
Yani kunywa kofi.
coffee. I didn't want to go to substance, lakini coffee nakubaliana naye. Coffee, tea, those are all addictive behaviors because iko na chemical components ambayo tunaziita caffeine, ambayo zina stimulate our brain, ambayo pia dopamine inapata stimulation. Behavioral, nataka behavioral.
Kuangalia football matches.
Football matches in an excessive way, hata mwadhini kiadhiniwa hutaki kusikia, ushanelewa? Ukikosa unakuwa na hasira.
Movies.
Movies in what extent?
Waangalia like you need it every day.
And you cannot do without it.
Yes.
Perfect.
Watching explicit content.
Watching explicit content, mashallah, Allahu Akbar. Pornography, another type of addiction. I want us to talk about it. Wacha nishikilie pale pale, hakuna haja ya kufichana. So we've mentioned one behavioral addiction, gaming, si ndio? He's brought another one. Which one is it? Explicit content. Tunapoangalia vitu ambavyo havifai kuangaliwa kwa simu, vitu ambavyo vina ngono. So vile vitu vinatupatia raha fulani kwenye nini tena? Vinakuwa tabia. Mwisho siwezi tena kufanya nini? Kukosa. That's another very, very big addiction that we hide from it. We don't want to talk about it. And addiction and masturbation, they are aligned together. Mara nyingi we don't talk, we shy. Tunajificha, tunaona aibu kuzizungumza, lakini hii ndio the right place to talk about it because leo hii ukijua, I believe hutaifanya. Access, so wingi tuna access na simu. Gaming na internet zinashikana. I will call internet also an addiction because I've seen people when internet is not there wanakuwa na compulsive behaviors, wanakuwa violent, si ndio? Naona someone is giving me a big smile over there. Very big one, si ndio? So those response or those reaction shows that your body has already been adapted to that particular behavior. So addiction is complex. Addiction is something that nikizungumzia nitaizungumzia, lakini nataka kuipitisha kwa njia hiyo ili tupate kuelewa, tuelewe our definition. I have my own definition of addiction. Addiction has been defined by so many people. If you go to Google and look for a definition of addiction, you'll have multiple of addiction. This university says that, context model ya spiritual wanasema hivi, model ya social wanasema hivi, model ya scientific wanasema hivi. But basically I love his definition. Waitwa nani?
Muhammad
Muhammad Ahmad. Muhammad Ahmad ameisummarize. Addiction is a complex biopsychosocial process which manifests in any behavior. Hii ni mchakato ambao unatokana na mwili wangu, fikra zangu na kijamii, ambapo mara nyingi inajitokeza kwa tabia ambayo naifurahia kila kitu na napata raha nacho, lakini baadaye hamu inanijia na ile tabia siwezi fanya nini?
Wacha.
Siwezi kuacha. Hata usiende mbali, ukishika hiyo tu basi mimi nitafurahi na kutakuita sasa you are a psychologist. Hiyo peke yake. Naam, nitairejelea tena. Addiction is a complex biopsychosocial process which manifests in any behavior that a person enjoys, finds relief, and therefore craves in short term, but suffers negative consequences in the long term and doesn't give up despite the negative consequences. Exactly what he said. Ni ile tu mimi naongea Kiingereza, si ndio?
Yameongea Kiswahili. Nitairejelea Kiswahili. Inatuambia uraibu ni kitu ambacho ni kikubwa, ambacho ni mchakato wa kimwili, kisaikolojia na kijamii, ambacho inajitokezea kwa tabia ambayo mara nyingi ule mtu anaifurahia kwa mara ya kwanza na anapata raha, alafu baadaye hamu inamjia mara kwa mara kwa kipindi kifupi, lakini anapata matokeo ambayo si mazuri, na kwa kipindi kirefu hawachi ile tabia, japokuwa kutokana na yale matokeo mabaya. Sijui kama tuelewana. Matokeo mabaya, lakini afanye nini? Hawachi. Sasa anakuwa dependent na ile behavior. He cannot stop that behavior. Thank you very much. Anakuwa slave of his own thinking. Zile fikra zake anajicage ndani, haiko huru, sababu fikra zake zimemlimit pale pale. Na nataka kuiweka kwa wazi tuifahamu kwamba I will go now in scientific. They say that addiction is a genetic disease. Addiction? Moja maana genetic ni nini? Wale wakubwa maana yake ni nini? Urithi. Ni ugonjwa wa kurithi. Addiction ni ugonjwa wa kurithi because inatokana na vitu ambavyo vinatokana katika mwili wetu, katika gene zetu. So mimi kama babako ikiwa nina maradhi ya uraibu aina yoyote, so let's mention all the types of addiction tusipotee. Ya kwanza tusema gaming, si ndio? Tukasema pornography, si ndio? Gani nyingine?
Social media.
Football is not an addiction. Extreme sports is an addiction. Iko wapi? Zote zina fall under internet na internet, social media is internet. Sawa sawa. Gaming, gani nyingine? Substance abuse, Allahu Akbar. Nyingine nataka mtu akinipa mbili nitamnunulia soda.
Kupumua, yani ile using
Hiyo ni substance. Hiyo tutakuja kuifanyia siku nyingine, tutashika substance abuse, tuangalie drugs, types of drugs, types of route of administration. Yeye asema kuvuta, si ndio? Vaping, si ndio? Hiyo ni types of, hiyo ni substance abuse. Another type of addiction, we don't call it an addiction, but I will explain it to you baadaye. We don't call that an addiction. Lakini ikifika na extent that you cannot function, sijui kama unanielewa, huwezi fanya chochote wewe, fikra zako.
Spending.
Pardon?
Spending. Spending.
Spending. Spending vipi? I want you to be specific. Ngoja ngoja atatupatia, is there? Spending vipi? Thank you, mwambie msaidie, msupport. Msupport, msupport. Shopping. The impulse shopping, that's an addiction. Another addiction. Huh? Iko kwenye substance, mashallah. I love the way he's talking about it. Hapa kuna watu hatari babu wale. Sugar iko na euphoria katika, it's in substance. We'll discuss it some other session.
Kutumia pesa sana.
Spending, shopping.
Massages.
Massage is not an addiction. Gambling, let's takbir. Takbir. Gambling. Gambling. Sports pesa, Betika. Watu wa boli tuko wapi? Angalia wale wakubwa watingisha kichwa. That's an addiction. Tena very bad one. I want us to see the progression. How do we get into substance addiction? I will ask you something. We all have dreams here, si ndio? What do you want to become when you grow up?
Me, I want to become a billionaire.
I want to become a billionaire. Takbir. Tahir, what do you want to become when you grow up? A doctor. What do you want to become when you grow up? Pilot. Nafikiri tuwazisikia, si ndio? We all have dreams, si ndio? What happened to our brothers ambao tunaona wanatembea barabarani, ambao wabeba magunia? Hawakupitia hii stage. Hawakuwa na dreams.
Alikuwa.
Kuna mtu yote ambaye aliulizwa what do you want to become, akanyosha mkono akasema I want to become an addict or I want to become a teacher? Kuna mtu anasema hivyo? What happened? We are going to discuss on that. Watu wanyosha mkono tayari wataka kuniambia. Haya, tuende. Haya, what happened?
Their
Sema tena. Mashallah, takbir. Akwambia family support.
friends.
Friends, Allahu Akbar, marafiki eh?
Mwacha wenzako nyuma.
Failing exams.
Failing an exams. Ah, thank you. Hapa mimi hata sina session, watu wote wajua hapa. Naam.
Stress and anxiety.
Stress and anxiety, mental health, that's where I'm coming to. So now I want us to go back now to us. Mashallah. Hapa Umari kuna vijana wazuri. Mashallah, Mungu awazidishe na wahifadhi hivyo bwana ilmu. So tushaona all types of addiction, si ndio? Tushaona kwamba addiction is a brain disease, eh? Addiction is a behavior that nikifanya niko na chemical imbalances. Addiction is a genetic disease ambayo mara nyingi sana ikiwa mzazi wangu nyumbani anayo, chances ya mimi kuwa nao iko very kama ugonjwa wa kisukari.
Hai.
If you have a history of a diabetic in the house, what happens to a child? Possible to have a diabetes. It's very true. So we will see the prevention mwisho. Sahi nataka tuangalie how are we going to see this growth and development of psychosocial. Sisi tunapokuwa ni vitu gani ambavyo vinatendeka ambavyo vinanitokezea napata stress kama mtoto na sijui. Vitu gani ambavyo vinatendeka kwenye utoto wangu sipati family support, sijui. Vitu gani ambavyo vinatendeka katika maisha hakuna mtu ananipatia masikio, sijui. That's when now we are coming to child trauma. Nilisema tutazungumzia addiction and child trauma. How do child trauma relate to addiction? So what is child trauma? Alafu tutasema hiyo process. Time tunayo ya kutosha. Child trauma. What is trauma kwanza? Trauma nini? Uko nyuma. Ule nyuma umenyamaza. Trauma ni nini? Tumesikia vile neno, tushalisikia trauma.
And effect.
An effect. Thank you.
Bad experience in the past.
Mashallah. Bad experience. Thank you very much. Nani mwingine? Anyone more? There's no wrong answers, huh? We all have our thoughts which are very right.
Hiyo trauma ndio tafsiri ya Kiswahili kwa
Mwajua kwa Kiswahili trauma? Trauma ni, amesema vizuri, bad event, tukio ambalo traumatic thing, tukio ambalo limetokezea alafu likakushtua, likakutia uoga, wasiwasi, ukawa na hofu. Kwa mfano kama vipi? Ajali imetokezea, bop, mtu ameuawa, ile inaitwa traumatic event. Trauma is what happens inside you. Trauma is about emotions. Ni zile emotions ambazo tunazipitia, hatuzi express. We see something and we suppress it in our unconscious part of our brain. Pale ambapo tunaiweka kwenye ubongo wetu bila sisi kujua. Sana sisi watoto nyumbani, there's a lot of child trauma that happens and we don't know. And it's part of life. Kuitwa majina ambayo hatupendi. Utapata babako akwambia bitwa. It happens or not? Yule mtoto anakuwa na hasira. Ile hasira yake anaisuppress na ajui kwamba tayari he's emotionally traumatized. Mfano mdogo tunatoa, sitaki kuambia mtu ankufa ama nini, ama klasini hafanyi vizuri, mwenzake brother yake mkubwa is performing well, nyumbani anaitwa nani? Zuzu. Tatizo lishaanza hapo sasa, mjue, eh? That particular young man amekuwa emotionally traumatized. So hiyo ndo naita trauma, ni kile kitu kinatendeka wapi?
Ndani ya moyo
Ndani yako, na hukisemi, unakifanya nini?
unakificha.
Unakieka. Santa, shamaliza session sasa, tuendeni zetu. So that's trauma. Traumatic ni kile tukio kilichotokea, either kumwona baba na mama wanapigana nyumbani, ama matusi yale nyumbani yanayotokea kila wakati. Those are traumatic events. Ama kuona ajali, ama kufiliwa nyumbani na mzazi. Wengi wetu katika haki, wengine tunapoteza wazazi ama wapendwa, na hatujui kupitia ile emotions tunakuwa traumatized kwa kuiweka ile hisia ya loss and grief inside us without not knowing how to talk about it. Hatujui jinsi ya kufanya nini, kuizungumzia. So katika kukua kwetu sisi kuna stages nyingi sana tuwapita. Mtoto kuanzia kuzaliwa mpaka hadi ya miaka 2 kuna stage yapitia. Miaka 2 mpaka miaka 7, 6 ama 7.
Psychoanalytic.
Social. Mpaka miaka 2 mpaka 3, alafu 3 mpaka 5, 6 mpaka 11, 12 mpaka 18, zile kubwa tuziwache, nataka tuziangalie hizi peke yake. What happens within sisi, kitu gani kinatokezea ambayo sisi hatujui? Mara nyingi wengi wetu sisi hatukujua kwa sababu hatukuambiwa. Leo hii mko na bahati kubwa, nitawaambia kitu gani kinatokezea kwenye maisha yenu so that muweze kuidentify na muweze kupata prevention yake ambayo tutaimalizia. How we going to prevent about this, because what happens at these particular stages puts us in trauma na inatupatia stress. Wengine wetu tunaingia kwenye mental health, wengine wetu tunaingia kwenye anxiety disorders, wengine wetu tunapata ADHD. Sio, unajua maana ADHD? Attention deficiency. Unapata mtoto klasini hashiki, concentration haiko, mtoto yuko hyper. Nafikiri tushasikia mtu akwambia, "Ah, yule yuko hyper." Zote zinatokana kwa sababu ya hizi stages, na chanzo kikubwa hii ni sisi wazazi. Leo hii you are not to be blamed because these are the responsibility of this who are sitting here. Leo hii nafurahi wako hapa, I want them to understand what is important for them to monitor. Na leo hii mna bahati kwa sababu mtazijua so that you look for help before the process begins. Huh? So mara nyingi tunapokuwa wadogo, kama tuna madugu zetu wadogo nyumbani ambao wako na hii infancy stage ya 1 to 2 years, sana mtoto asipopata kushughulikiwa, mama asipokuwa karibu na yeye, kuna process mbili inatokezea. Ndio maana katika dini yetu tunaambia watoto wanyonyeshwe miaka mingapi? Pale mtoto anapokosa kunyonyeshwa miaka 2, kuna kitu tunaita trust na mistrust inatokezea. Tunasema yule mtoto hakutransit well katika ile period, basi ana develop mistrust, anakuwa haamini tena mtu yeye, kwa sababu mamake hakufanya nini? Hakumtimizia ile haki yake. Very simple things. Lakini alhamdulillah leo hii masaikolojia tuambia, lakini dini yetu ishatuambia kitambo sisi. Kunyonyesha mtoto for 2 years is very important katika development ya any child to reduce trauma. Leo hii utapata watoto wanyonyeshwa 2 months, 3 months, tayari process ya child trauma ishaanza. Problem has already started in his that particular life. You are not to be blamed, we are to be blamed. But today if you've gone through that, kama umeipitia hiyo kitu, ni wewe ujue kwamba kitu gani inahitajika mimi nifanye ili nisiende nikafika pabaya. Nitawaambia utafanya nini mwisho. Kuna vitu kama emotional abandonment katika particular stage hiyo ya infancy stage. Nyumbani mtoto anakuwa haja, anakuwa na choo, hakuna mtu anafanya nini kumbadilisha kwa wakati. Mtoto analia, analia. Mtoto anapoamka akipitisha mkono hivi, anataka kuwa na security, ajue baba yuko karibu na yeye ama nani, anaweza gusa akose, alie alie. Tayari kwenye ubongo wake ana develop kitu inaitwa mistrust. So anatoka kwenye hiyo stage anaenda kwa stage nyingine, tayari ashakuwa corrupted kwenye brain yake kwamba haamini hata mzazi, kesho hawezi muamini mtu yote nje. Very simple. When they come out of that stage, we come to the early childhood. Pale tunapelekwa prenatal school, yeah? Kuna vitu vya autonomy na shame, another two process. Mtoto pale anapojifundisha kuwa huru, Sherelewa, mtoto pale anataka support ya baba kuwa karibu na yeye, parental skills. Wazazi mara nyingi hatuko na watoto, we provide but we don't give emotional support. Utapata mtoto, mzazi analipa school fees, mzazi anampeleka mtoto wake mpaka skuli na gari, mzazi provide, but the most important thing ya kukuwa na ule mtoto na kujua hisia zake, we don't provide, and that's where a lot of problem develop. Tunakuja kwenye age ya 3 to 5. I believe they are 5 years kid hapa. Sawa sawa. Mtoto sasa anataka support ya baba, baba kutembea naye kila mahali. Mtoto anajifundisha kuwa industrious, na akikosa hiyo anaingia kuwa na mle mtoto ambaye anajishuku. So mtoto anapokuwa na asipo transit this stage vizuri, ana fail yeye mwenyewe, anakuwa na ile kwamba mimi siwezi kufanya kitu. Mentality ya negativism inaanza kwamba sijui. Fikiri mshaziona hizo, eh? Siwezi. Na wale ambao wanapata support ya wazazi katika hii stage, unapata mtoto kila wakati ana confidence. Darasani tukikaa wakaanza kunyosha mkono ni yeye huyo, amepata support initiative, anakuwa vizuri. So ya mwisho ambayo tutaishikilia ni ya hii ya miaka 6 hadi 11, inferiority and industrious, ambao wingi tuko hapa. Once tukikuwa na fixation katika this stage, mtoto anakuwa na low self esteem. Sasa low self esteem ndo tatizo kubwa linatuingia tunapotoka kwenye hii stage tunaingia kwenye adolescence, kuna hormonal changes. Sawa sawa, hapa tunakuwa kwenye role identity and role confusion. Mimi nataka kuwa nani, mimi sijui.
Tayari kuna vitu vishatokezea, mistrust ilitokezea tangu utotoni, guilt ishaingia katika stage ya miaka 5, inferiority ishatokezea katika stage ya miaka 11, identity mi sijui ni nani. We develop a coping skill kukabiliana na zile hisia. What is the coping skill? Substance abuse. Katika hizi stage za age ndogo ndogo tulianza progression za addiction kwa sababu behavior zetu tuko nazo za gaming, za kuwa na vitu vya kawaida, ushaelewa, vitu vidogo vidogo, internet. Na addiction is a very progressive. Allah. Yes, nafikiri nimeisema kwa haraka, si najua wengi hatutaelewa, lakini nataka tuelewe kwamba kila katika umri ambazo tunapitia kuna vitu vingi sana kihisia zinatutendekea sisi na hatujui. Mohamed Ahmed, haujui, lakini wewe kwenye ubongo wako unauweka, na unapoiweka basi inakuwa repressed katika unconscious part of your brain. Unapokuwa mkubwa sasa, hisia sasa ushaanza kuzidevelop, ushaelewa, unakuwa na hormonal changes, sasa you have feelings, ushaelewa, they affect you. And most of people tunapata sana siku hizi age ya substance abuse inaingia at a lower age, lakini sana ni katika stage ya 11 to 18. Nafikiri tunaelewana, because that's the only coping skill tunao. Tulijaribu coping skill zote tukiwa katika smaller age za gaming, za ku internet, lakini it was not giving us the high ama the rush in our dopamine. Sawa sawa. Behavior. There are certain behaviors that is very noticeable ambayo it leads us to addiction. Compulsiveness. Vitabia ambavyo unataka tu monitor mara nyingi sana, tabia za ulazimu. Unapotaka kitu chako nakitaka hapo hapo. Naweza hata jibwaga chini nikalia paka baba anipe. Hivyo tabia nafikiri mshaziona, si ndio? Sote tutatingisha kichwa. Hizo tabia ni tabia za dalili za addiction. Obsessiveness. Napofikiria kitu siwachi kuchoka kufikiria, fikira zangu zafanya nini? Zafikiria pale pale. Nikishaambiwa nitapelekwa beach, mi basi nitafikiria tu beach, siwezi badilisha hizo fikiria. Na nisipopelekwa itakuwa nini? Kando na vibaya, wengine hata tuweza fanya fujo tukabingiria, wengine hata tuweza tumia matusi, si ndio? So those are all the characteristics of this particular problem. Self-centeredness, uchoyo. Nikisema uchoyo, unakuwa you don't like sharing with others. Kila kitu unajipendea nani?
Mwenyewe.
Unajipendea mwenyewe, ubinafsi. So mental health sizungumzii leo kwa sababu amegusia stress, addiction is part of mental health. That's a subject for another day. Today we are basically looking at addiction and child trauma. Researchers wamesema kwamba most of addicted persons have history of child trauma, but child trauma does not mean that you'll be addicted. Sijui kama tunaelewana. Tumeelewana? Wale watu wote ambao wameingia kwenye uraibu wote wamepitia trauma ya utotoni, wote. Whenever they go through therapy, underlying issue will go back to what I've just mentioned. But it does not mean that if you're going through that process, you have to be addicted. It does not mean that. So we have to have a prevention. Prevention ni kwamba tutambue kwamba hisia zetu ni muhimu sana katika maisha yetu. Na the only treatment ambayo naweza sema ya kutusaidia sisi is about talking. Na wazazi leo hii I'm putting a challenge towards wazee wangu kule nyuma na walioko hapa. We need to spend time with our children. Providing material things does not mean that you love your child. Asubuhi unapoamka, make sure you have a table breakfast with your kid. Now you talk with your kid, how do you feel? I believe most of us, we don't do that. Kujua hisia ya mtoto, mtoto ashare na wewe jioni, how was his day? Kuwa rafiki na mtoto wako, mtoto ajue hisia, parental skills. We need to have communication skills as parents. Nyumbani, whatever behavior we project is what they cop. Zile tabia nyumbani, tukiwa nazungumza matusi, ujue basi mtoto wangu yachukua matusi. Nyumbani nikiwa na mtu hasira, ujue mtoto anachukua hasira, because they have a very good coping skill at this particular age. So one of the prevention plans is parental skills. Wazazi, without your support, tutapoteza watoto. Addiction is very mean. It doesn't matter how good they are, how many sessions Babu Ali has provided with them. It is a very patient disease waiting for them.
To go through a process that they don't have any coping skill and it attacks them. Addiction is very mean. Usione ati mtoto amehifadhi Qurani, amemaliza, It waits for the appropriate moment pale mtoto hajui afanye nini. Amekwenda through depression, ameenda through a lot of stress, so he doesn't know. He just gets a peer pressure and what does he do? He goes and use. And kuna kitu tunaita first psychoactive experience. Pale ambapo anapotumia siku ya kwanza anapata rush katika reward pathway. So ikiwa ana genetically disease of addiction, he gets a positive reward in the dopamine. So his body and his brain gets adapted. Kesho anafanya nini? Ataka tena, hata kama si kwa wingi atafanya nini? Kidogo. Ataendelea, ataendelea mpaka mwisho anaingia sasa mwili na ubongo ushazoea, anaingia into dependency. Sasa mwili hauwezi tena kufanya kazi ikifika Jumanne saa Jumamosi saa 8 mpaka afanye nini? Akanyake. Kabisa automatically. You know this body is a machine. Allahu Akbar. Mwenyezi Mungu ametengeneza in a way that every sense sends a message. So the brain has been adapted ya kwamba Friday nikishakula biriani automatically mpaka nikanyake. So the progressiveness inaanza kwamba ataanza Friday, alafu Sunday kuna game, si ndio? Anatoka kwa stage moja ya experimental, anaingia kwenye social, anaingia kwenye habitual, mwisho anakuwa dependency. Kila siku anafanya nini? Daily lazima achonge, kwa sababu asipochonga atapiga miao, ataumwa na mwili, asubuhi kichwa kitamuuma. Tunaita withdrawals. So the body has become dependent. Sawa sawa. So let's time imeisha, namaliza na prevention. Let's look at prevention. How can we prevent us not getting into this behaviors addiction? Tuanze
Not having silly emotions.
speak louder.
Not having silly emotions.
Takbir. Anasema tusiwe na hisia ambazo ni mbovu, na hisia tunaweza kuzicontrol. Naona tikisha kichwa. No. So thank you. Waitwa nani? Kasim. Hisia zinapokuja natakana tujifundishe. Hisia zangu zikiwa mbaya, tujue kwamba hisia zipite dakika ngapi? 5 minutes. We have a lot of techniques, tutafanya siku nyingi, we don't have time. So kama mtoto ukiona unakasirika, jifundishe kumwambia babako, baba mimi nakasirika. Tuja pale tena communication. Learn how to do what? To communicate. Another prevention.
Ukishapata ile bad feeling, uenda kuzungumza na parents wako, you talk with them, kisha utasikia vizuri la.
Thank you very much. Vile vile amesema, ameniquote, sharing your feelings. Shukran.
Being an optimist.
Mashallah, hapa kuna maprofesa sasa hapa. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Bila mafunzo wale wanapigwa challenge. Thank you. Being optimistic. Thank you very much.
Being free and open to
Being free and open to your parents. Sasa I've selected 5 ways to prevent, because we know that the predisposal factor for addiction is environment, si ndio? Nyingine genetics, hatuwezi badilisha genetics zetu, ni kuidentify kwamba kama nyumbani kuna mraibu, chances zangu za kuwa mraibu ziko vipi? Very high. So I should monitor my behaviors and if possible I should seek for help. Nitafute mtu afanye nini? Anisaidie. So one is environment. Gani nyingine?
friends.
Peer pressure, friends, thank you. Nyingine company, perfect. Idleness, habits, culture. Mashallah, tushamaliza. So find effective way to handle peer pressure. How are we going to handle peer pressure? Rafiki yako mtaani akwambia Mohamed Ahmed, tunze tukacheze PlayStation. Watoka skuli saa 8 badala ya kwenda madrasa ama kwenda kwa training kwa coach, akwambia mkafanya nini? What are you going to do?
I'm going to tell him, no, I cannot come with you. You can come with me. If you don't want to go to play your PlayStation, I will go to my madrasa.
Mashallah. Takbir. Hii tunaita assertiveness skill. He said no, tena si no ya kuangalia chini, ushaelewa? Sio ile no ya kuangalia chini, lakini umpatia mtu Kesho tutaenda. Mohamed Ahmed amempatia kabisa no kwamba I'm not going with you. Na umwangalie kwenye macho Mohamed, so that he knows that you don't want to go with him. So one, assertiveness skills. We have to learn how to say no. Most of the time nasikia say no, but how do we say no? I'll say no, but does no is enough? How do we say no? No, it is no thank you enough. Endelea Muhammad, nakusikiza.
You need to do the action.
How, which actions?
Yani, if you say no, you stick with the no. You don't just say no, then another day you say yes.
Exactly. So you, naam, naambia huko. Thank you, ashaisema. You have to be assertive. If you say no,
Say no.
you have to know that it's not good for you. You have to tell him that this particular thing is not part of my program. My program is going, I'm going to Coach Omar for what?
Training.
For training. That's saying no. Another saying no. How do you say no?
Cut off the connection between you and
Cut off connection. Jirani yako milango elekeana, utakata vipi connection? Ukifungua mlango wamuona. Aha, ama vipi? Fungua mlango jirani, milango inaonekana.
You don't be friends with him anymore.
Tunasema you set boundaries. What do we do? We set boundaries. Boundaries first by using the assertiveness skills, na ajue kwamba mipaka yangu ni gani? Ni hii. Mimi ni mtu aina gani? Ni hii. Hiyo yako mimi siwezi fanya nini? Kikubwa utafanya nini? Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Khalas, more than that, nothing more. Another way to say no.
Kumwangalia kwa macho na stand your ground.
Ah, that's assertiveness. Looking him in the eyes and standing on your ground.
Choose your friends wisely.
Choose your friends wisely. There's a saying is, show me your friend, I'll know who you are. So today mimi nitajua rafiki yako nani. Nikimwona rafiki yako ni mtu wa kuvuta mafegi ama ni mtu wa kula mao, hata kama huli mao, basi uko njiani wafanya nini? Uko njiani wafanya nini? Wala mao. It's just a matter of time. Lakini nikimwona rafiki yako kila saa yuko msikitini afungua Qur'ani yasoma, basi najua zina utafanya nini? Utahifadhi juzu moja. So we need to choose our friends very wisely. Another way to say no?
No.
Ignoring is not a solution. We have to make sure we deal with them by using these skills, which is okay. Ukimuignore, kesho ukimwona tena utamuignore. How long are you going to ignore him? So we need to use these skills, huh? The assertiveness, the boundaries, the all what you mentioned. Sawa sawa. So another way for prevent, yeah, sorry.
You can take him maybe like you take him to another program, exercise or training.
Now this is what we're coming for, another prevention. Find better coping mechanism. Coping mechanism, tushaona kwamba environment yetu si nzuri. Sawa sawa. Peer pressure iko zaidi. What do we do?
Take a run along the beach.
Thank you very much. This boy, I will go with him kesho nimfanyie training zaidi. We do walk in the beach, walk in the park, on the exercise, another one time by. He said take hijra. Kama mji ambao umeonekana umechafuka, tufanye nini? Tuhame. Namalizia another prevention, choose your cycle of friends wisely. You've mentioned that. Analyze yourself to rest. Mara nyingi self care is very important. Kujifundisha kufanya mazoezi, sawa sawa. Kujifundisha kuwa na positive thinking is very important because we said child trauma, there's a lot of negativism. Positive thinking, lugha ya kwamba siwezi, sijui, tuitoe kwenye tabia, kwenye dictionary yetu. Tuwe na tabia ya kusema nini, nitajaribu. Sawa sawa, tajitahidi. It's very important. Naam.
Leaving your emotions out of it.
Living your emotion.
Out of it. Like when your friend comes and tells you something that you dislike, or maybe you want to do it, but you have a tight schedule. You need to like not set, you set the boundary that I love the thing, but I cannot do it right now. So my emotions are making me to do it. But since I have a tight schedule, I need to stand up for myself and tell him that I cannot do this for now.
I've picked so many things. So you have to identify your emotions, you have to acknowledge your emotions, and you have to be assertive with your emotions. Thank you very much. So, and you have to understand that the risk factors are that most of us, wengi wetu hapa ni watu tunapitia mazingira yetu si mazuri. Kweli ama si kweli?
Kweli.
Jamii yetu si nzuri. Manyumbani tunao matatizo, tusifiche. Tunao matatizo, kama si baba ni mjomba, si ndio? Kama si mjomba ni shangazi. So tujue kwamba tuko exposed. So much exposed. We are very much vulnerable. We are a vulnerable population sisi. Lakini alhamdulillah leo hii tuko katika the right path. What we do, we need to identify these things. When I have a problem, when I see my emotions, I cannot control them, seek for help. How do you seek for help? We have a panel of very important people here. That's the purpose of why we're here. The reason for these motivational classes is for your support. Ukiona shida, chukua namba ya Babu Ali, chukua namba ya Omar, chukua namba yangu. Give me a call, chukua namba ya Mzee Hussein wakati wote. Ni wazazi and they know the process of what is happening. We are here to help you. So yangu ya kumalizia ni kwamba addiction is real. And addiction is not your choice. But to stay not addicted is your responsibility. By identifying, kama sasa hatutumii, what are the risk factors nishawafundisha. What is the childhood trauma tushawafundisha, and what are the prevention things tushawafundisha. Inshallah tukipata time next week ama the other week, kwa sababu nafikiri kuna schedule, we'll come and discuss more about drugs, effects of drugs, categories of drugs, classification of drugs, routes of admission, and so many things about drugs. Tutakuja na projection, LGBTQ, tutafanya session na projection, a proper session inshallah from a PowerPoint so that tusome zaidi. I will confirm tuko schedule sana inshallah. Na kwa kumalizia nasema alhamdulillah rabbil alamin. Mimi nawashukuru sana kwa wakati wenu na Mwenyezi Mungu atukubalie chochote ambacho umefanya hapa. Rabbi zidna ilman warzuqna fahman, wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barakallahu fikum.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na ile famous quote inayosema, "When the students are ready, the teacher appears." Naona leo sidhani kama sote tulikuwa hapa hatukusoma katika hii session ya leo. Ilikuwa si ya watoto peke yake, watoto walipokuwa tayari, sote tumenufaika sisi hapa. Jambo kubwa sana ambao wamekuzungumza Sheikh Said leo. Kwa hivyo insha Allah Mungu akubariki, jaza yako iko kwa Mungu. Thank you for your time, thank you for your sacrifice. Jazakallah khairi. Mwenyezi Mungu ajua atakujazi nini kwa wakati wako insha Allah leo. Na vile vile shukrani kwa vijana ambao you are really supporting this project. Nyinyi ndio ma attract watu kama hawa kuja. Ingekuwa kuna watu watatu hapa, hakuna mtu angetamani kuja, aje afanye nini hapa? Watoto wenyewe you are not interested, lakini we are so much blessed. Alhamdulillah, kuna watoto watoka mbali shekhe hapa, kuna watoka Uchuda, kuna watoka Ulikoni, kuna watoka Spaki, kuna watoka mahali tofauti tofauti kuja kusikia hapa, ku create awareness katika mji wetu ili tuweze kubadilika ndani. Kwa hivyo hino nafasi kubwa, insha Allah wiki ijayo kama ulikuwa umeconfirm pia tungeconfirm tukaja tukanufaika zaidi, manake kama sisi tumesoma zaidi pia kwake. Alhamdulillah, jazakumullah khairi, Mungu awajazi khairi nyote ambayo you are supporting this project. Sina la zaidi isipokuwa wakati wa kuswali uko tayari insha Allah. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.